Nilipowasikiza baadhi ya mazungumzo yao, sasa wameanza kusema oh, hatutazungumza kama hamjamaliza mambo ya pesa, sijui mambo gani mambo gani.
Deni, madeni.
Sasa hata kama wewe Jeff umefuatilia huo mjadala wote, mazungumzo na UDA yaliisha kitambo, kwa sababu tayari mmesimama mmesema tutakuunga mkono. Kuna kitu kingine gani ya kuzungumza?
Hakuna.
Unanielewa? So hiyo ndio ilituletea shida, na sisi tuna sababu za kusema hatuwezi kumuunga William Ruto mkono, na inatokana na zile yale maadili yetu. Unajua baba alikuwa anatuambia hata mkitafuta coalition, mnatafuta coalition na watu ambao maadili zenu zinakaribiana, ili mkiingia katika serikali iwe rahisi kutekeleza yale mambo ambayo mnaamini ndani yake. Kwa mfano, hakuna siku chama cha ODM kikiwa mamlakani kinaweza kusupport mtu kupiga tear gas ndani ya kanisa. Haiwezekani bwana, kwa sababu sisi ndio wenye kusema demokrasia inatupatia uhuru wa kuabudu, uhuru wa kukutana. Kwa nini mikutano ya watu itibuliwe na tear gas? Kwa nini mfuate watu mpaka kanisani, mnapiga risasi kanisani? Haiwezekani.
Yes.
So kama maadili yetu haifanani, itakuwa vigumu sisi kuingia katika serikali na kufanya mambo fulani. Chama cha ODM ndio chama cha kusupport uhuru na haki ya wananchi na kuheshimu zile haki za kibinadamu. Sasa ukiniambia mimi Sifuna nikae kwenye serikali ambayo inaweza kuingia kianjokoma, ichukue vijana ipige uwe, mimi maadili yangu haifanani na hiyo. Sisi ni watu ambao tunaogopa sana haya mambo ya kumwaga damu. Kwa hivyo